Yes, dakika 90 zimetamatika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ndio alikuwa mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Al Ahly ya Misri. Mchezo umetamatika kwa sare ya bao 1-1, bao la Pacome Zouzoua likirejesha furaha kwa timu ya wananchi Yanga mara baada ya kutanguliwa kwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly. Mchambuzi wa kimichezo Edokumwembe ameandika yafuatayo mara baada ya kutamatika kwa dakika 90 za mchezo huo. Edokumwembe ameandika kwamba Yanga wametokea kwa pani, muda umefika sasa wapunguze mbwembwe za nje, wazingatie zaidi ball. Hii ni Champions League, sorry, labda nilikuwa natazama game tofauti, ilikuwaje? Aziz Ki akamaliza dakika 90. Edokumwembe anaangalia sana, anatazama kwa sasa Yanga wamewekeza nguvu kubwa zaidi kunako mbwembwe za nje ya uwanja kuliko uwanjani. Hivyo ameshauri timu ya wananchi Yanga mbwembwe hizo ziweze kupunguzwa na kuhamia kunako uwanja wa mchezo. Nikukumbushe tu kwamba timu ya wananchi Yanga walimleta nchini Tanzania mwamba anayefahamika kama Tabulele, moja kati ya vitu ambavyo lengo lao ni kunogesha kunako hiyo michezo. Hivyo Edokumwembe ameshauri Yanga kuweza kupunguza mbwembwe nje ya uwanja na kufocus zaidi kunako mchezo. Lakini pia Haji Sunday Manara ameandika kitu mara baada ya kutamatika kwa dakika 90 za mchezo huo. Haji Manara ameandika yafuatayo: Alhamdulillah, mapambano yanaendelea no matter what. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga hii haitafuzu kwa robo fainali, tuombe uhai inshallah. Hicho ndicho ambacho amekiandika aliyekuwa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara. Lakini Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa timu ya wananchi Yanga pia ameweza kuposti mara baada ya matokeo hayo na akaandika yafuatayo: Alhamdulillah, sasa pointi 6 za Medeama ni lazima, daima mbele nyuma mwiko. Hicho ndicho ambacho amekiandika Ali Kamwe kunako ukurasa wake wa Instagram, bila kumsahau alichokiandika Haji Sunday Manara pamoja na Edokumwembe ambaye ni mchambuzi wa kimichezo akitoa ushauri wake. Lakini pia kwa Ali Kamwe ameonyesha kwamba bado ana nafasi kubwa Yanga kufanya makubwa, hivyo anajitabiria kwamba pointi 6 kutoka kwa klabu ya Medeama kwamba itakuwa kwao. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara pia ameonyesha kwamba bado hajakata tamaa na atakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga haitafuzu hatua ya robo fainali, hivyo bado ana matumaini makubwa, kikubwa uhai na inshallah hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea. Ikiwa ni Yanga wametoka sare ya 1-1, tunakumbuka kwamba matokeo hajaenda mbali sana kwao, pamoja na wapinzani wao wa jadi ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao nao mishale ya mapema kabisa saa 10 walicheza mchezo na waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana 0-0, wote wakiondoka na alama 1-1. Lakini kwa upande wa Yanga wanashika mkia kwa sasa katika kundi lao wakiwa na pointi 1 tu kunako kundi hilo. Lakini kwa upande wa Simba wao wana pointi 2, maana mechi ya kwanza walidraw, walitoka sare pia wakiwa hapa nyumbani, lakini mechi ya pili ambayo ni ya leo pia wameweza kutoka suluhu ya bila kufungana 0-0 na kuwa na pointi 2 kunako kundi lao. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.